Shukuru sana ya organisation na tunalomba vitu sawa na vile biendelelee ya kuformia bamama kwa makazi mbalimbali ya ufundi, sababu mama hapaswi enda tu kushamba, hapana, haiko ndio kazi ya mama. Kazi ya mama haiko tu kulima au kuzala, ndio kazi ya mama. Kwa wakati wanasema parite, manake kazi yote banaume wanafanya na bamama nao wanapaswa kuifanya. Ameonaka bamama ba motard. Ah, mshaka baona. Premier ministre wetu wa Kongo jina yake ni Suminwa, si mwanamke. Manake kisha president de la République ndio mama. Ni mwanamke. Maka hapana kujizarau, hapana kujinégliger. Ha? Hii kazi mnataka kufundishiwa hapa, muikamate na bidii. Muifate mzuri mafunzo kisha batabafundisha, na mkisha kufundishiwa kwa kutaenda kule kwa mtarudia kwa manyumba muende kufanya pratique. Bababa, baba, babwana yenu, majamaa, bavoisins baone kama kweli fulani alikuwa kwa masomo. Ha, haenda pisha siku 3 kule tu ya bure bure. Haenda faa bumbaraka, si ndio bana bana bambia. Me ukaanza muonyesha ile kazi, matunda ile kazi, atasema ah, kumbe bibi yangu afaka vitu ya mzuri. Wala ndio. Tunaomba vraiment hii mnafanya séminaire ya leo, hii atelier isikuwe ya kwanza. Me muendelee kule mbele, muencadre ba mama yetu, ba dada yetu pour que mbele nabo wapate kuinuka katika maisha. Hii Kalunja inakuwa commune, ndio bourgmestre wenu. Unamjua? Ndio bourgmestre wenu, mumpigie mikono kwanza. Kalunja inakuwa commune. Mimi niko nasema hapa nakiwa kumreprésenter maire, siko maire wa vile ya Baraka. Maire wa vile ya Baraka ni bwana Donc Lambert Busime Wilonja. Mimi niko tu chef de division unique. Siko chef, siko maire wa vile ya Baraka. Sawa? Niko tu mjumbe. Lakini bourgmestre wenu wa commune ya Kalunja. Unaona leta watafuta mwingine panuke. Si mnaona Uvira. Si mnaona kule Uvira paka kubilima ya Uvira kuko manyumba. Na kesho kule hii après 5 ans. Kisha miaka 5, mwaka 10 kule kote kutala manyumba. Population itakuya. Wala ndio maana wakati wanataka kufanya kitu sawa hii inafaa kabisa ujikaze ufanye na bidii pour que kule mbele kupatie faida. Tunawashukuru. Basi tunafungura mkusanyo ya leo, mwanze kazi, mwanze mafunzo na iendelee mzuri. Asante.
Maendeleo, makililisho. Asante sana. Tunayo furaha zaidi sana kufika mahali hapa kuja kuwahudhuria kwa huu mkutano. Ni lazima tuwepo wakati wanakuja kuwafunza wamama, wanataka kuwafunza namna ya kutumika makala ya kisasa na haitawasumbua zaidi sana. Kuna makala mengine watu wanakwenda maporini, wanakata miti, wanafanya nini, wanafanya nini, tuchome, ni kazi nyingi sana. Lakini hiki watakachowafunza kwa siku ya leo kina urahisi, sababu sio tena kukamata kutumikia ile nguvu ya kukata miti. Unakata miti, katulula miti, funika chini ya ulongo, tosha makala, ile ni kazi nyingi sana. Lakini hii watakao wafunza leo haitakuwa na kazi kama hiyo. Ni jambo nzuri sana wakati tunapoona vijana wanafanya maendeleo na wanasema ni lazima tuwafunze wamama nao washike ili ipate kuwasaidia. Ni jambo la muhimu zaidi sana. Kuna kitu kimoja nitawaambia. Mtu mmoja akasimama akaenda shambani. Alipofika shambani akapanda mti ndani ya shamba, kati ya shamba yake. Mti ukakomaa kabisa, ukakuwa mti mkubwa. Mwingine akaja akaangalia, akachungulia mti, akasema mbona hapa kuna mti mzuri sana, tunaweza tukafanya nini? Nani aliyepanda mti? Ni fulani aliyepanda mti. Njoo ndugu yangu, huu mti tunaweza fanya nao nini? Aseme niliupanda tu ili upate kukaa kati ya shamba yangu. Aseme nakupa mayele, tutakata huu mti tutumike mbao. Yule aliyepanda alistahili, na yule aliyekuja kwa kukata ule mti kwa kufanya mbao naye akastahili.
Na watu wengine wakasema, oh, tumepata mbao. Na gisi tumepata mbao, kuna kazi zingine tunaweza fanya na mbao. Kazi gani? Wengine wakafanya marafaa ya watu kuikalia kanisani. Wengine wakafanya haiyakuwa mwisho. Wengine wakafanya marafaa ya watoto pia kuikalia kule darasani. Ule naye akastahili zaidi kuliko wengine wote, sababu alisaidia watu kwa namna nyingine. Kwa leo tumekuja kufunzwa mambo kama haya, ni lazima tuyashike. Haya makala wanawaambia watumike, sio ile ingine makala wanasemaka wamama wakipita makala hii, sio hiyo, ni makala ya kuwasaidia nyumbani, ili siku moja na nyinyi musikie ya kwamba munapumua. Sababu kuna mtu mmoja unaweza kuwa na kitu cha kufanya. Mimi kwangu siku moja nishakalala njaa juu ya kukosa makala tu, maji, unga huko, mboga huko. Nauliza mama, mbona watoto wamelala njaa? Ni kitu gani? Tulikosa makaa. Wewe una akili au una akili? Au wajirani wote hauwezi kuwatembelea ukakopesha makala ukawalipe kesho? Aseme a, kwa fulani nina deni na kwa fulani nina deni, na wale ndio wananipaka makaa. Alafu nilisikia haya kwenda kuwakopesha mara tena. Lakini kwa leo si ile makaa itakayotusumbua, ni makala ya kisasa. Ili wakati unaona, wakati unapokusanya uchafu na unasema na lazima na mimi nifanye makala ipate kunisaidia, unayafanya inakusaidia, hautalala na njaa ikiwa una mkaa. Na sio kusema ya kwamba huu mkaa ndio utakula. Mkaa utakusaidia kwa kuwasha jiko lako ili upate kuendelea na mengine. Asante wa mama, ninawatakia mushike vema watakachowafunza, ili na nyinyi mufunze wengine, ili na nyinyi mufunze wajirani wengine wa mikini ingine, na waelimike kwa kuweza kutumika makaa. Asante sana, ninawashukuru.
Ni safari ya pili tangia VIPED ifike hapa kwetu Baraka. Mwaka iliyopita tulifanya hii mafundisho Baraka Centre pale kubapadiri, na nilifunza kidogo pale siku muda wa siku tatu, c'était 3 jours, siku tatu juu ya mazingira. Naanza kusema wakati Mungu aliumba ulimwengu, ulimwengu ulikuwa nzuri sana, miti ilikuwa nzuri, udongo ulikuwa nzuri, kila kitu yote, hewa ilikuwa, kila kitu yote. Kwanza tukaona tu vitabu yenye watemwe wanajua kuchapa ile banaitaka nini bule bubroshire bwa temwe, wanaoneshaka hali nzuri, nyama zilikuwa, samaki. Lakini kwa leo mazingira inageuka. Nani mwenye anageuza hali kuwa hivi leo? Ni mimi na wewe. Ni nani? Ni mwanadamu. Leo angalia joto, leo angalia ukame, kila kitu. Mwanadamu ndio mwenye iko, sio nyama zinakuja kuharibisha mazingira. Mama, sio nyama, lakini sisi watu ndio tunaharibisha mazingira. Mungu alitutia bustani nzuri sana, tunakata miti, tunatupa uchafu kila fasi. Sio nyama ndio inafanya vile, lakini mimi na wewe ndio tunafanya vile. Na kwa hiyo hali, wataalamu wa ulimwengu mzima mwaka wa 1972 walikutana mjini yenye mnaita Swiss, Ulaya huko. Kwa nini hivi hali tuko nayo, tutaishia wapi sisi wanadamu kuharibisha Mazingira. Wakasema hapana, tuikae chini tuangalie namna gani ya kukingia mazingira. Na hii kitengo cha mazingira kilingiaka humu mwetu Mkongo mu mwaka wa 1975. Na hiyo wakati ilikuwa inaitiwa nini Kongo? 75. Mwaka wa 75 Kongo ilikuwa inaitiwa nini? Zaire. Na hiyo wakati ndio tukapata kitengo cha mazingira. Na wakati tulipata kwanza sisi watoto wa Fizi tukapata kuwa na ministre wa mazingira. Alikuwa anaitwa nani? Wetu mwana ubile ministre wa ete wa environnement. Ebalo emu ingela, ebalo emu ibeni Ramazani Mwene Malongo.
Ramazani Mwene
Iyo bile ministre wa environnement. Sasa wa mama, leo tukatizama huko hakuna miti. Huko kote milimani hakuna miti. Hiyo miti sijue kama ni hizi ndege au mbuzi ndio zilizokata mti. Sisi watu ndio tunakata miti. Na niwaambie, miti haikataziwi kukata. Miti haikataziwi kukata, lakini miti inaomba ustaki ile mti. Kwa nini kustaki mti? Juu kuko fasi yenye miti wazee au wa vijana wa mji wanakujaka pale kusema mahabari. Ile muti iko na mafaa sana ku communauté, tuseme communauté
Jamii.
kwa jamii mzima. Kuna kwaka miti yenye iko pale, watu surtout wanaume wanakusanyika pale kama asubuhi au jioni, mahabari ya kule na huku, ya hivi na hivi. Ile muti hauwezi enda kukata, hapana. Ile muti iko na mafaa, ile muti iko na mafaa. Ndio maana environnement nasemaka uende ustaki muti. Tunasemaka juu ya nini? Niende kustaki aje? Na mimi ndio nilipanda ile muti na leta yenu, serikali yenu ekunipatia mbegu, sawa. Mimi mama, baba alioa mama, leta ekumpatia franka ya kuoa, lakini hautasema wewe baba ulishazaa mtoto hivi yenye leta bourgmestre akunipatia franka ya kuoa au chef de division au maire de la ville akunipatia huyu mtoto mimi nitaua. Unaweza kuua ule mtoto?
Utafungwa na serikali.
Aha, utafungwa na serikali. Ndio maana katiba ya Kongo, mimi sikukimbiaka Tanzania, lakini Tanzania wanasemaka kata muti panda muti. Ndio hiyo Kongo tuko na hiyo katiba kitenge nini article 41 ya kitabu chetu cha mazingira kinasema namna unakata miti, ukakata miti 10 pia na mfuko wako upande ingine miti 10. Hiyo vitu iko. Ndio maana hairuhusiwe kukata muti jinsi unapenda. Nataka kuambia kama hii maji jinsi inapanda, hii maji kurudi kule kwenye ilikuwaka nikisha miaka 30 au 50 ndio hii maji itarudia tena kule, hatutakuwa hivyo tena. Hii maji hii mnaona inaingia hii haiko aseme ya kupapasa, ya ndoto, ya maombi, ni science inasema vile. Juu tulikuwa kwa mafunzo wanatuambia kama hii maji Kisha miaka 30 au 50 vitarudia. Na sisi wote hapa nadhania kijana ndio anaweza kuwa ngali hawa vijana, lakini sie kisha miaka 30 ashefu tobayo goro, kisha miaka 30 ndio maji itarudia, hii maji itarudia. Na tunaanza kupata joto juu ya nini? Tuko tunakata miti vibaya, hatupande, tunazidi kukata, na miti inatuletea chakula. Amujue vile boba bwiko eske boba bwiko omena kila fasi buyoga mkubwa buyoga abutaki kila fasi, hapana, chini mti. Na kule kuna kwaka ingine chakula kule kubenzetu kuma province sasa iswa kuko iswa kwetu iko huko hii banitaka bibungo bungo yote vinatoka mpori chakula, kwani inakataziwa kuunguza pori, inakataziwa. Sasa asema leta inafungaka macho, lakini kuunguza pori inakatazwa. Na muti iko na faida kwa mwanadamu mingi sana. Nadhania burgomestre alishasema muti ni mwenzake na mtu. Kwa nini VIPEDE amkupenda tufanyie hii formation nje kujua? Mnapenda mpaka fasi ya baridi juu ya nini? Si tuende kufanya pale, tutie mabiti na mameza kujua. Lakini mnaona kama haiwezekani tuikae fasi ya kibaridi, kwa sababu muti inatupatia kwanza pumzi mzuri, tunaweza kusema oksijeni. Muti inatupatia chakula, inatufaa kuviti, inatufaa ku masanduku. Sofu ba musulman ndio wenye banaendaka bila msanduku, lakini sisi wote ni sanduku, ni miti. Kwani miti iko na faida sana, muti iko na faida sana kwa mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana niliomba pia burgomestre tulisema na yeye huko fasi, unaona wanapanda miti mbarabara, wewe peke unajisikia inakupatia moyo wa kusema sema watu ni wasafi, watu ni wasafi. Kalunja gisi yenye anasema yeye na mimi na doktere pale, sisi wote ni watoto wa Kalunja. Ndio maana alipenda ikuje hapa kwanza. Juu ya nini akupenda iende Katanga information? Alipenda ya kulu mube mkono. Ndio sasa mimi samaki ya kabambi mkubwa mu nini yako mu mtumu yako au mu
Mkono.
Kuna unafanyika
Mkono.
unafanya ile nani ile nini
kule Barumba kuko nani moya wanasukaka ya hivi samaki wanakuja wanaingiza ndani.
wakubwa wetu abendeko
Ikoni. Mukirega wanaita ikoni na sio tunaita mkono.
ikoni mkono
Naita mkono. Ndo mkono.
mumkono sawa. Tanzania ndio maana daktari akasema akuye kufunza wa mama hiyo nini. Ne tulifunzaka kule Baraka, ilikuwa ya mikono ya kuleta mshipura kufanya nini ile uchafu, kuunguza uchafu, lakini hapa kwa leo haitakuwa tena hii ya mikono. Ndio maana burgomestre alisema itakuwa ya kisasa ya mashine, na wanauzisha Uvira mbele ya vita. Nilionaka gari moja iko inakuja inauzisha ile mkaa, inakuja inauzisha ile mkaa kabisa, nyongo chenu chiomye kabisa mpaka bicho kya aikya kabisa waya uno twalola inda yachika bibi.
Na umango ukocha itele kwanza twalwanje itele emo mujetero.
Mashi ome mo bante bila wayo ganda botote bwaoa.
Botwa bwaowa sana eregarega. Ile lalalala ete biliki.
Nga ata matafali nga mfaloma to enda kele itete mfaloma moto tafali ya on.
Make bila vile biliki bila hivyo shi fyatola.
Bibu ke twa biliki umu twalunja. Nini na madawa maiti mieme.
Kulushe bya malusha manga na. Hapa nikona manga omu bomo bomo ya mondani bibo tumuchimina.
Monga yole jimi.
Tole na bezwe ya bono nosea.
Bono bochule byangine. Maka tutumie bana
Ati yamba manga me bono hui o amno. Ibo bochimina.
Bora umone te bwachula manga mwende moto la mu ete mwete mu ngumi. Maka tuswandike tena chula ile. Bila bila
Tutafunga.
Tutapata ya ufunga.
Njoo yenye ita
Kabi abo mkibono ile bwasi.
Muke wakecha unabo kecha ino mashine yo bene yolonga.
Oh no shilongeta betu. Tono nolonga. Nolonga. Maki tutango tuocho no ile bindi.
Makecha. Ano sasa tomolonda tolondi forme yangene. Oh no, tibibyo. Twakobe elelo. Waungwa tonabo kobe ela. Twa etebile twakange. Tocha. Le ana osteleka
Ila yato tama ositue telingi ato tama ositio kaweda biliki. Mwelewa sawa.
Amona?
Tawe buliki wa kwanza unu. Kama pikile makofi.
Naona shirika la VIFEDE limekuja hapa kuwapa mafunzo kuhusu mkaa wa kisasa. Wewe kama vile mama tena mkaaji wa Kalunja, umepokea namna gani mafunzo haya?
Hii mafunzo kwa ngambo yangu nimechukulia iko mzuri kwa sababu inatusaidia. Cha kwanza inatusaidia kwa usafi wa mwingine, cha pili inatusaidia kulinda miti, cha tatu inatusaidia kwa uchumi. Hiyo uchumi inatusaidia kwa wamama, tunapata hata kidogo ya kutumia, unauzisha, unauzia watoto zavya, unauzia watoto sabuni, kitu kama na hiyo.
Nasikia kwamba unaweza kuwa na ujumbe gani kwa shirika la VIFEDE?
Ujumbe ya VIFEDE kwa nani ya shirika VIFEDE, tunashukuru sana kwa kutuletea hii kazi kwa sababu itatuendeleza huko mbele.
Nakushukuru. Na unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sylvie, naishi Kalunja ya pili.
Ndio.
Sasa endelea.
Kulingana na shirika la VIFEDE ambalo limekuja kuwafunza hapa namna ya kutengeneza mkaa, sijua kwamba ni kitu gani ambacho umekariri katika kutengeneza mkaa wa kisasa?
Niliona kabisa ni vya mzuri sana, ni kazi ya kutupatisha shiba na muke, tusikuwe tunazaraulikwa na babwana zetu juu hatutajitegemea bwana alete hiki alete hiki alete hiki, hapana. Niliona ni vitu vya haya sana, umeona shi tujifunze kwa gizi na shi tunaweza tafuta franga za kusaidia watoto kwa masomo.
Ndio, na waliwafunza kabla ya kupata mkaa wa kisasa, ni kitu gani ambacho mnastahili kufanya?
Kitu tunapaswa tufanye walikuwa tutafute majani ya kutengeneza mkaa ya kisasa. Tunatafuta majani ya kalanga, tunatafuta majani ya mandizi, tunatafuta majani
Ya mahindi.
ya miinzi, tunatafuta na majani ya mgomba.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo sasa tunaanza tengeneza, sasa tunalunguza, tunaanza sasa tunajungulula, ndio tunatafuta makaa, tuna kia songa sasa na bunga ya muhogo tunachanga, tunapata makaa.
ndio nasikia kwamba unaweza kuambia nini shirika la VIFEDE ambalo limeandaa hayo mafunzo?
Nasema Mungu alibariki tena sana kukia tupatia mwangaza ya kutafuta pesa.
Nashukuru.
Jambo, naitwa Tabu Mwaliasha, mkaaji wa Kalunja ya tatu, mama wa watoto 9.
Kwa jina unaitwa nani? Mkaaji wa wapi? Ndio, kulingana na mafunzo ambayo imefanya siku 3 katika kijiji cha Kalunja na shirika la Avipe,
Ya VIFEDE.
Na shirika la VIFEDE. Sijui kwamba unaweza kuwa na nini la kuongea kulingana na mafunzo haya.
Sisi kabisa kwa ajili ya hii shirika ya VIFEDE, nadhani sie wamama ba Kalunja tunashukuru Mungu kwa ajili ya kuja kututoa chini kwa hii mambo ya VIFEDE, kutufundisha modele ya makala ya modele wa kisasa. Jua tukuwa na vijua kabisa kama banaweza kulogota mabuchafu buchafu na inatoka emo makaa. Lakini kuona gisi VIFEDE inakia kutufundisha ya kwamba ile mabuchafu yote ile inapashwa itengenezewe na inaleta emo makala ya siku kuhakisha kwa juu ya kuharibu mazingira, tunashukuru sana na inatufunza mambo mengi, na inatutosha kama vile kiuchumi. Tukiendelea kuifanya tu tutaanza kuuzisha, tutasomesha watoto, tutakulisha watoto. Na ndio maana tunaona kama ni mafaa kwetu sie wamama wa Kalunja, wakaji wa Kalunja.
Ndio, asante. Jambo,
Jambo ndugu journalist, kwa majina naitwa George Alimasi, mimi ni formateur wa VIFEDE.
unaweza ukajitambulisha? Ndio, naona kwamba umealika wamama mbalimbali wa kijiji cha Kalunja. Sijua kwamba uliwalika katika malengo gani?
Ndiyo, VIFEDE iliorganize formation na wakina mama hapa Kalunja juu ya kutengeneza makaa ya kisasa kupitia uchafu wa nyumbani au wa shambani.
Ndio, na sijua kwamba ilikuwa ni kina mama wangapi na walengwa walikuwa wanani hasa.
Tuliforme wakina mama 30 juste wale ndio tuliforme.
Ndio, na ilikuwa tunahusisha kina mama peke yake ama na wanaume pia walikuwa?
Wanaume walikuya, lakini marepresentativite ndo zilikuya za mugini, saa vile bourgmestre alifika, saa vile délégué wa maire de la ville alikuwa, et aussi na coordinateur urbain wa environnement naye alifika, na wote wale wanaume.
Ndio, na sijua kwamba uliwafundisha nini wakina mama hao kuhusiana na mkaa wa kisasa.
Niliwaonyesha namna gani ya kutengeneza makaa ya kisasa juu ya kuepukana na kukata miti kiolela mu vile yetu ya Baraka.
Ndio, na una umuhimu gani?
Umuhimu zaidi unatusaidia ya kwanza juu ya kuchunga mazingira, na ya pili inatusaidia kiuchumi. Kwa sababu tunaweza tengeneza ile makaa, tutakuwa tunauzisha na tupatia angalau kidogo, watoto wanalipa shuleni, na ingine kidogo inasaidia watu kwa kukula nyumbani na kwa kutumikisha jikoni.
Ndio, na sijua kwamba kulingana na hayo mafunzo, sijui imechukua muda wa siku ngapi?
Mafunzo yenyewe imechukua muda wa siku 3, ndugu journalist. Tulianza siku ya 4 na leo tuko siku ya 6.
Na teori ilichukua muda gani na praktiki ilichukua muda gani?
Partie théorique tulianza jeudi na tukamalizia kidogo vendredi. Na ile vendredi tukaanza waonyesha namna gani ya kutafuta ile unga ya kutengeneza sasa ile mkaa wa kisasa.
Ndio, na kupitia hayo mafunzo sijua kwamba unaweza kuambia kina mama nini ambao walikwenda kunufaika na mafunzo hayo.
Bo, sisi tunawaambia kama mafunzo haya tuliyowapatia, kisha bo kumaliza hii mafunzo warudi nyumbani, kule nyumbani kwao kwenda wakafunza wengine, kwa sababu wenyewe 30 personnes mu niveau ya commune ya Kalunja airizishe, lakini kwa tu juste ni échantillon tulikamata pour que wale 30 wakisha walipata mafunzo na wataenda funza wengine kule kumanyumba, na ili itasaidia sana hata kuondoa nani uchafu nani mugini yetu ya Kalunja.
Na kwa mtazamo wako uliona kina mama wao walipokea namna gani hayo mafunzo?
Kwa mtazamo wangu nawaza 100% ya wakina mama waliojumuika pamoja na sisi wamepokea vizuri sana hii mafunzo. Hata wewe mwenyewe pia unaona mimi niko hapa, wenyewe wanatumika kazi ya kutengeneza ile mkaa wa kisasa bila mimi tena kuwaongoza, bila mimi tena kuwaonyesha. Yaani wamejua mzuri bila tatizo hata moja, ndugu journalist.
Ndio, na sijua kwamba kuhusiana kwamba kwa unasema watakwenda kujitegemea kwa sasa wenyewe. Na kuhusiana na vifaa, je, mliwapa pia na vifaa ili baada ya mafunzo watakwenda kujitegemea wenyewe kwa kutumikisha vile vifaa?
Sawa ndugu journalist, na kizani kisha sisi kufanya kuwaonyesha ile mafunzo na kuwapitisha kule mtihani ile formation ma examen kidogo kidogo ikatumika, Tulibidi tuwaachie vifaa vyote sisi tulikuja navyo hivi vya kisasa, na pia tuliwaonesha namna gani ya kutumika kama mtu ana ile vifaa vya kisasa. Tuliwaonesha kila aina, yani mtu ajikute ke iko tu en mesure ya kujiprendre en charge, ula kuchunga mwanaume kila siku sashe kila siku kila siku inachokesha, ndugu journalist. Na ndio maana tuliona tufunze wanawake na watatusaidia kesho.
Na kuna vifaa ambavyo vinahitaji pesa. Sijui kwamba mmefikiria kuhusiana na vile vifaa ambavyo vinahitaji pesa na nini ambacho mmefikiria zaidi kwa vile vifaa ambavyo vinahitaji pesa.
Vile vifaa vya nzito nzito hivi vya kambikambi sana vinahitaji pesa, na ndio maana vile vyenyewe ndio tuliacha kwa kamati. Kamati itakuwa inatunga ile vifaa wakati mugini mzima wakisha wafunza wenzao kule nyumbani, watakuwa na ile besoin, ile hitaji ya kutengeneza ile makaa. Watakuwa napita wanaenda kukamati, wanaomba ile mavifaa, wanatengeneza tena ile vifaa inafanya inabakia nafasi mikono ya kamati. Na ile mavifaa ya mtu mwenyewe anaweza katengeneza yeye peke nyumbani bila kuomba vifaa, niliwaonyesha vyote na walijua kila aina yote kutengeneza makaa ya kisasa bila vifaa vya kisasa ama na bila na vifaa na kutokuwa na vifaa, vyote niliwaonyesha.
Na vifaa hivyo ni vifaa gani?
Bo pale tuko na forme ya kisasa tunaita press, ile inatusaidia. Tuko na makajungio za kisasa, najua mkuu mnaziona pale. Tuko na mafi ziko pale, tuko na mabase, tuko na mabashi, tuko na majembe, tuko na nani na mabriete iko pale. Ni vitu vingi sana na mabideo iko pale ndugu journalist.
Na kwa kuchanga ili kufikia katika muonekano ule wa mabriki kama jinsi unavyoita aidha makaa ya kisasa, ni kitu gani ambacho natumikisha ili tupate yale mabriki?
Na ndio maana tumeandaa hii mafunzo na wakina mama hapa Kalunja, namna gani ya kuepukana na kukata miti kiolela, kutumikisha mkaa wa miti, kufanya mafulo, kufanya vile vyote. Tukaona ifo tumalize. Tuna shirika la kimaendeleo VIFEDE yenye kusaidiwa Fond Uchumi na Fond des Femmes Congolaises. Wao ndio wanasaidia, ndio wa partenaire direct wa ile shirika kimaendeleo VIFEDE, waliwapatia kidogo angalau kidogo ili mafunzo ipitikane vizuri hapa mu komine yetu ya Kalunja. Na kufatana na ile mambo tunatumikisha sisi ili kupata ile mkaa wa kisasa. Ile tunakama tunalogota uchafu. Tulisema ni uchafu. Uchafu yani hata majani ya kukauka, ya kuanguka chini. Tunakamata hii mabiporo ya bugali, tunakamata pia maganda ya ndizi, maganda ya kalanga, sijui vile vyote yenye mtu anaweza kula, anaweza kutumikisha na uchafu kisha kukula, ile ndio tunakamata, tunatengeneza, tunaikamata, tunakusanisha, tunaitia kujua, tukishaitia kujua inanyauka, ile ilikuwa na maji inafaa nini, maji imekauka, tunaipeleka jikoni, tunalunguza, kisha kulunguza tunapata ile unga, kisha kupata ile unga sasa tunaingia sehemu ile harakati kidogo kidogo ya kuanza sasa kufaa kuchanga na vingine maji kidogo ya unga, sijui kama nini, ndio tunafikiria mpaka mwili hatua kupata mkaa wa kisasa, ndugu journalist.
Ujumbe wako kwa shirika la VIFEDE?
Bo, mimi ujumbe wangu ni kuambia shirika ya VIFEDE wasichoke ama wasishie tu hapa Kalunja, kwani Fizi ni ya mingi na vila Baraka ni ya kabambi sana. Leo tulianza mu komine ya kwanza ya Kalunja, na kama tunamaliza leo Kalunja, naweza pendekeza kwa shirika la kimaendeleo VIFEDE kupitia ile mradi wake wa wanawake kujitegemea wenyewe wafikishe hii mafunzo na Baraka Centre na komine ya Katanga, ili watu wote wapate ile mafunzo ya kutengeneza ile matofali juu kesho yake tusaidie kutokukata mamiti na kutokupata mabadiliko ya hali ya hewa. Na ndio maana tunaweza kuomba VIFEDE iendelee, izidi kutumikisha hii mafunzo kila nafasi mvile ya Baraka.
Nakushukuru.
Mimi ndio nawashukuru zaidi ndugu journalist.
Jambo sana mama.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Itabilo Icha Kasabade, chef de village Kalunja.
Ndio, kulingana na kazi ambayo VIFEDE imekuja kutekeleza hapa katika mjini wako wa Kalunja, sijua kwamba unaweza kuwa na nini la kuongea kulingana na hii atelier de formation.
Hii atelier yabo ya formation ilinifurahisha sana, sababu mimi nilizaliwa depuis 1948 na baba alianza kazi mu 57, 1947 ndiye alianza kazi ya kuwa chef de village. Hivi hatukuvionaka. Nyuma yake tulitia wengine chef mwenye anaitwa Kazadi Yanja, hatukuonaka. Baba alifanya miaka 57, huyu alifanya 14, mimi hivi nakuwa na seta. Ndio mara ya kwanza kuona jambo kama na hili, ilitufurahisha sana, hata population nayo inafurahi sababu tulibambia matokeo yake gisi bako banafanya, na hasa leo hivi wakati wataona hii makala batu watapiga vigeregere sana. Ni furaha kubwa sana, ni kitu ya tangu tuzaliwe tukione banafanya kitu ya mzuri sana.
Ndio, nasikia kwamba unaweza kuwa na ujumbe gani kwa wale wamama ambao wamenufaika na hii mafunzo?
Ujumbe yenyewe naweza kuwa nao kwa mama, wajikaze, wasiwe na ubaguzi, wasiwe na ile banaitaka nini kubaguana, maana huyu anafanya mwingine hatafanya, bote bajitoe pamoja kusudi kazi iendelee, kwa manufaa yao watapata kidogo ya kusaidia batoto.
Ndio, nasikia kwamba kwa shirika hilo ambalo limeandaa ya mafunzo, nayo pia unaweza kuwa na ujumbe gani?
Kwa shirika hili nalisifia sana, Mungu awabariki sana na waendelee kufunza wengine, sababu ni kazi ya yenye Mungu anawapatia. Asante.
Ndio.